Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanadada Wema Isaac Sepetu, mmoja kati ya mdada ambaye ni superstar. Tukisema masuperstar wa kike hapa nchini Tanzania, basi kwenye tatu bora huwezi kuacha kumtaja mwanadada Wema Sepetu. Si tena hata tatu bora, hata mbili bora.
Yaani kifupi tunaweza kumwanza wa kwanza akawa ni yeye, afa akafuatia kibongobongo hapa. Tunaweza kumwanzia yeye afa akafuatia Hamisa Mobetto kwa sababu mtu kwa star tunaangalia na number of followers alionao, si ndio?
Wanasema number don't lie.
Yeah, kwa sababu yule ukiangalia na followers kama milioni 7, afu Hamisa ana milioni 6. Na hisi ndio wasanii wa kike, yani mastaa wa kike ambao wana followers wengi kwa Tanzania.
Kweli.
Ya, kwa hiyo manake yani yeye lazima tuweke namba moja.
Alafu watu waishawahi kuwa mamisi.
Afu tushakuwa ushawahi kushiriki mamisi na Wema ashawahi kushinda Miss 2006. Tena hivi na yeye Hamisa alishinda?
Hamna, hajawahi kushinda.
Hajawahi kushinda.
Lakini ni mshiriki.
Na ashawahi kushiriki kwenye umisi. Na wote hao bana wakabahatika kwa kutoka na Diamond.
Hapo ndo nyota yao ikapanda juu.
Na nyota ikazidi kung'ara zaidi. Unaambiwa Diamond ni almasi bana. Yaani kama jina lake lilivyo ni almasi. Yaani ukiwa nao tu lazima utang'aa.
Kweli?
Umeona, kwa hiyo yani nyota yake ina boost watu wengi sana.
Wanaita sukari ya warembo.
Anajiita sukari ya warembo, sanitizer, maji, platinum, asali ya nini nini, vitu vingi sana. Unaona asali mbichi yani unaambiwa. Bana hivyo Wema bana huwezi kumweka namba 3, yeye ni namba 1 ni kwa Tanzania.
Namba moja.
Yeye mwenyewe anajielewa kwamba mimi ni namba 1 kwa Tanzania.
Unaona eh? Kweli ndio maana anajiita mi bwana msiniite nyumbu kwa sababu tuna vivutio vingi vya wanyama hapa nchini Tanzania na mimi nafanana sana na twiga. Anasema kwamba ukiangalia muondoko wake anavyotembeaga Wema Sepetu, urefu, wembamba ni twiga kabisa. Kwao akakataa kuitwa nyumbu. Ukiachana na hivyo ni kwamba Wema Sepetu bwana ni moja kati ya wadada ambao watu wengi wanasema wana ile roho nzuri, wanasema roho ya ukarimu.
Yeah, kweli.
Hana roho ya kinyongo, roho ya kujikunja. Ndio maana hata Diamond mwenyewe waga anamsifia sana. Nikwambie kitu tu, moja kati ya mdada ambaye ana marafiki wengi ambao walishawahi kutembea na boyfriend wake. Yaani ni mtu ambaye ana marafiki wengi wale ambao wameshatembea na boyfriend wake.
Yeah, alafu yupo peace.
Na yuko peace nao vizuri kabisa bila sababu yani bila kinyongo chochote. Unaambiwa kwa mfano labda Hamisa Mobetto ni moja kati ya marafiki wakubwa na Wema Sepetu, rafiki yake mkubwa sana, na hata ukiangalia kuna nguo pia anakuwa anamdesignia yeye.
Yeah. Yeah, kweli. Yeah.
Hamisa Mobetto ana duka la nguo, ni designer mzuri sana.
Ana design anampelekea.
So Wema Sepetu waga akitaka labda kwenda kwenye event mbalimbali unakuta Hamisa ndo anasimamia hiyo show ya Wema kupendeza.
Yeah. Kweli.
Unaona, yani fresh kabisa bila kinyongo yani.
Maisha yanaendelea kama kawaida.
Unajua zile maisha yanaendelea yani vizuri. Kinyongo cha nini?
Yeah, kweli.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya anasema kwamba wanaume sisi ni waote. Mwanamke yoyote akionekana kulalamika kwamba oh, mume wangu anisaliti, mume wangu sijui nifanye, no, mwanaume ni wa wote.
Yeah.
Unaona eh?
Kweli.
So labda Wema Sepetu pia anasema labda naye ana ile kauli mbiu kwamba mwanaume ni wao, ya nini kuoneana wivu?
Wote. Yeah.
Ukiangalia kama nani huyu Penny, yeye alishabeba kabisa na ujauzito wa Diamond kitambo sana, lakini hadi sasa hivi unaona urafiki wake pamoja na Penny ni mkubwa sana.
Yeah. Wa Diamond. Kitambo sana.
Anasema Penny amekuwa naye kitoto kidogo, anakuwa wote ta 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 mpaka pale walipofikia.
Kweli. Yeah. Sasa si
Maanake ni kwamba ni watu ambao wanajuana, so yani kisiwe chanzo cha Wema Sepetu na Penny kugombana eti kisa Mondi mwanaume, unajua zile.
yeah, kweli. Okay, kweli. Wakati yeye yupo tu.
So yani mwanaume yupo tu. Ukiangalia Wema Sepetu ni moja kati ya rafiki yake mkubwa na Esma dadake Diamond.
Yeah. Ah,
Haoni wivu, anakwambia hivi, ah bwana huyu ni dadake Diamond sijui nini atanionaje? No. Alafu sasa unaambiwa moja kati ya mtu ambaye anakubalika na babake Diamond, mzee Abdul, babake yule piwa Diamond yule, achana na huyu baba mlezi ambaye ni Uncle Shamte, yule piwa kabisa baba Diamond mzee Abdul anamkubali sana Wema Sepetu.
yupo peace. Yeah. Yeah. Yeah, hata
Anasema kipindi kile ambapo Wema Sepetu yupo naye Diamond alikuwa ameshaanza kumsogeza karibu kabisa na Diamond nani?
yeah, sana kwa sababu yeye mwenyewe anasema kipindi tu wapo na Wema alikuwa anaenda kumtembelea mara kwa mara Wema, hata Diamond asipoenda Wema anapita hapa anamwachia zawadi, anamwachia baba hapa hela kadhaa, baba nini, vitu kama vile.
Ya Wema la ya.
Kwa hiyo Wema ni mtu fulani ambaye alikuwa ni poa kwa Diamond, na babake mzee na Abdul anasema kabisa hilo kwamba kipindi Diamond yupo na Wema, mwanamke aliulizwa kwamba mwanamke ambaye ashakuja kati ya wanawake wa Diamond nani ambaye ashakuja hapa labda kukusalimia, alisema ni Wema.
Wema peke yake.
Wema, ya Wema ndio anakuja.
Wakina Zari wote, wakina Tanasha wote wakakausha, wakina Hamisa wote hawajui hata mzee yuko wapi.
Basi Ya wajua hata mzee yuko wapi.
Babu
Bwana ye hivi mimi nawaza kwa sasa hivi Wema kweli atakuwa ana mshikaji kweli?
Danza kia.
Ana mwanaume.
Danza kia.
Okay.
Danza yule si mchumba wake nasikia.
Mchumba wake.
Kwamba bwana yule Danza keshafanya process zote yani. Alishafanya process zote yani hadi sasa hivi nasikia ameshaenda kutoa kishiko chumba.
Kwa anasingizia.
Lakini sasa ndo hivyo so unaona hata siku ile
Alipost mapicha yale.
hata siku ile alipokuwa na Lava Lava alikuwa anasema kwamba kuoa na kuolewa si kitu cha kukurupuka.
Yeah. Ya kurupuka.
Takiwa muelewane, mfahamiane, wewe ni nani, unatokea wapi, nini, umenipendaje au umenipenda nini kweli?
Ghafla tu ya kweli.
Unasogea zile. Kwa hiyo lazima labda huenda yuko katika mchunguzano.
Ya.
Anamchunguza ile Danza kile akitangaza kabisa bwana mimi naolewa, ajue kabisa kwamba mimi hapa naolewa kweli kweli.
Natulie.
Si kwamba yale kama ya Olpa yale. Kuoana ndani ya masaa mawili matatu alafu anakuja kuachana.
Nakuja.
So Wema Sepetu nahisi ana mchumba wake. Light kama hawajaachana, lakini kama wameachana basi hapo hatujui sasa kwamba ni sponsor gani ambaye anamchukua Wema Sepetu.
Hatujui. Hatujui. Namchukua sasa hivi.
So Wema Sepetu ni moja kati ya marafiki wakubwa ya wale mabinti ambao wameshawahi kutoka na Diamond Platnumz. Lakini vile vile ukiangalia Wema bwana hapatani nao warembo ambao walikuwa kwa Diamond lakini wanatokea nje ya nchi.
Yeah. Yaani unajua siku zote mimi na huwa wanasema fahali wawili hawakai zizi moja.
Zari na Tanasha. Kama Zari ndo hapatani kabisa na Wema, yani hawatapatana.
Yaani ile hiyo ipo maisha tumeikuta fahali wawili waishi zizi moja kwa sababu Wema ni star, Zari ni star pia. Kwa hawezi wakapatana.
Sasa mbona Wema na Hamisa wamepatana?
Yaani wale wenyewe si unajua hao ni Watanzania, hasa yule wa kimataifa. Yaani yeye Zari unavyojikuta anaweza kuwa anajiona mimi ni wa kimataifa zaidi. Unaona Tanzania nikiendaga,
Alafu Zari alivyo na dharau anasema kwamba hapo Tanzania mimi sijaona mwanamke ambaye anaweza hata nikamfuatilia.
umeona, maana hata kumuiga hayupo, anamuona yani yeye hayupo mtu.
Zari anadharau.
Maana zile ni dharau, yani zile ni dharau kiwango cha PhD. Yaani ni dharau za hatari sana, zimevuka yani hata elimu imepitiliza. Ni dharau kubwa sana kusema kwamba Tanzania hakuna mwanamke ambaye anaweza kusema labda akawa role model wake, akawa anamuiga sema ai sehemu fulani anaona hayupo Tanzania nzima. Kwa hiyo anajiona yeye ni bora kwa sababu tu ameona mwanaume ambaye alikuwa amezaa na mwanaume ambaye ni star, na akishuka airport anaona watu wa mapokezi yanakuwa ni hali ya juu. Unaona, ndio maana Watanzania watakuja wasusie, ipo siku watakuja wasusie, hata watoto waenda kuwapokea kwa sababu ya maneno ya mama yake kwamba yeye Tanzania kuna mwanamke ambaye anaweza kamuiga, umeona? Kwamba role model amuige, kwamba nimuige Wema. Kwa hiyo anajiona ni star mkubwa, ndio maana Wema anaweza akakutana naye yule, unaona? Wema anajiona ni star. Hivi followers wanazidiana wale?
Yeah, of course, yeah.
Yule ana milioni ngapi?
Wema anazidiwa na Zari.
Ana milioni ngapi Zari?
Zari ana milioni 7 point kama 9 hivi.
Alafu hapa ana milioni 7.3 mbili
Ana milioni 7 point, kwa anamzidiana point.
point two. Lakini Wema wetu bana, Wema ni mrembo bana. Wema ni mrembo.
Na watu wote wawili hawa hawatapatana kwa sababu Wema ndo aliyemfanya Zari akaondoka na Zari ndo aliyemfanya Wema akaondoka.
Yeah.
Kwa wote wamekorofishana.
Yeah. Kweli.
Na unakumbuka kipindi kile ambapo Diamond akaonekana kumbusubusu Wema siku ya uzinduzi wa Mbosso, Zari akaonekana kuumia.
Yeah, kumbe aliumia sana.
So alilia kabisa.
Alilia, sio kuumia tu, maana tukisema alilia, yani mtu anajirusha chini, anagaragara, anazunguka.
Uongo sasa huo mtu wangu.
Alilia, yani unajua kufikia hatua mtu hadi anaenda kulia kwenye vyombo vya habari BBC, hasa sikio ameona tukio yuko peke yake, ilikuwaje?
Alilia sawa, lakini sio kugalagala chini. Manake angekuwa peke yake.
Ndio nakwambia hivi, mtu anakata wiki nzima bila kula, kila ugali anahisi kama anakula godoro, yani anajisikia yani ovyo ovyo tu, yani anamuelewi. Kwa hiyo alilia vya hatari sana.
So siku hiyo bwana, siku ya uzinduzi wa Mbosso, kipindi Mbosso anatambulishwa, Wema Sepetu pamoja na Diamond design kama walikisi hivi. Unaona eh?
Walikisi ya.
Na so ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zilimfanya Zari akaondoka kwa Mondi. Lakini vile vile pia Wema labda hata kuachana na, kwa sababu baada tu ya Wema akafuata Zari. So huenda Zari pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walimuachanisha Wema kutoka kwa Mondi.
Yeah.
So design kama wote kila mmoja alichangia kwa mwenzake kuweza kuachana.
Yeah, kweli. Hawapatani. Yeah.
So lakini vile vile kwa Tanasha, Tanasha ni mpole sana.
Lakini
Alikuwa si mtu wa mitandaoni, alikuwa si mtu wa zile, si unajua zile.
nani Tanasha na Wema wanaweza kapatana. Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho posti ambayo aliposti shabiki wa Wema, na Wema akaja akacomment pale akasema kwamba hivi nyewe wanaume waga mnataka nini? Yaani aliposti picha ya Tanasha afu akaja akasema jamani, hivi nyewe wanaume waga mnataka nini?
Yeah, okay.
Mnapenda nini hasa?
Kwa design kama anakaelewa, lakini si mtu wa karibu yake.
Yaani anamuelewa, ni kapole, ni kazuri. Ya, yani ila mimi nahisi wanaweza kaja one day atakaja wakaanza komentiana kama ilivyo kina Elizabeth Michael, kama ilivyo kina Nandy. Yaani wakawa karibu. Yaani wala ile Wema hana noma, isipokuwa tu yule Huyu Mganda anakuwa anajikuta kwamba yeye ni superior more, yani anaona.